Nitapenda kuwasimulia kisa cha binti mmoja ambaye anaitwa Asha. Huyu ni binti ambaye yeye alikuwa ana ndoto kubwa sana, ana ndoto kubwa ya kuitwa mama. Aliamini miaka kadhaa ijayo atakuja kuwa na mtoto, atakuja kuwa na mume, ataishi maisha yenye furaha na upendo. Lakini hakuamini kwamba au hakutegemea kwamba zile changamoto ndogo ndogo alizokuwa anazipuuzia zingeweza kufuta na kufifisha ndoto zake. Asha alikuwa ni binti mzuri, binti mwenye afya njema kabisa, na aliendelea na majukumu yake kama kawaida. Siku zilivyozidi kwenda, Asha alianza kuona mabadiliko kwenye mwili wake, alianza kusikia maumivu ya tumbo ya mara kwa mara. Hakuelewa chanzo ni nini na hakuelewa tatizo hasa ni nini. Hivyo maisha yake yaliendelea. Alikuwa ni mtu wa kutafuta suluhu ya muda mfupi na maisha mengine yaliendelea. Siku moja Asha alianza kuona dalili mbaya mbaya baada ya kuanza kutokwa na uchafu usioelezeka, uchafu wenye rangi rangi, uchafu wenye harufu. Akaona ni kitu tu cha kawaida, huenda kitachukua muda fulani kitaisha. Basi aliendelea na majukumu yake kama kawaida, akiamini kwamba hili ni tatizo la muda mfupi lina mwisho. Maisha yaliendelea vivyo hivyo. Baada ya siku kadhaa, Asha aliamua kufanya shughuli zake, aliamua kuendelea kwenda kazini baada ya kuona mambo yanakuwa vizuri. Kumbe tatizo lilikuwa limepoa tu kwa muda mfupi, then lilikuja kujirudia tena. Sasa kuna siku ambayo Asha alikuwa kazini ofisini akifanya majukumu yake. Baada ya muda alipata maumivu makali sana ya tumbo mpaka aliweza kuanguka. Alivyodondoka, wafanyakazi wenzie walimchukua na kumpeleka hospitali. Alipofika hospitali alikuwa anapitia maumivu makali. Wakati huo anahofia dokta atamuuliza kwa nini ulikuwa unafanya uzembe kwenye kufanya check up. Basi baada ya vipimo, Asha aliweza kusubiri majibu na kumsubiri dokta asikie atasema nini. Baada ya kupima, majibu yalivyotoka, dokta alimwangalia Asha kwa huruma sana, akamwambia kwa nini ulikuwa unachelewa au kwa nini ulikuwa huchukui hatua mapema pindi ulipoona una tatizo dogo au ulipoona kuna mabadiliko kwenye mwili wako. Asha alimwangalia dokta, hakuweza kuongea chochote. Dokta akamwambia Asha, una PID kali sana ambayo imeweza kuathiri mpaka mirija yako ya uzazi. Pole sana. Basi dokta akamwambia atamwandikia dawa ili aweze kuzitumia, lakini atapaswa kuwa anafanya check up ya mara kwa mara. Asha alilia sana na alihuzunika sana na aliamini kwamba huenda ikawa ni mwisho wake yeye kuweza kupata familia au kuweza kupata watoto. Lakini hivi tunavyoongea, Asha anaendelea vizuri kabisa na dose. Asha amekuwa ni mtu wa kutumia dawa tofauti tofauti sasa za asili kutoka kwetu, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana furaha na matumaini yake yanarejea tena. Kwa nini tumesimulia kisa hiki? Kwa sababu mhusika ameruhusu tusimulie kisa hiki, lakini pia ameamini kwamba wapo wanawake au mabinti ambao wamekuwa ni wapuuziaji kama yeye, wamekuwa ni watu ambao wanaishia tu kuona dalili ndogo ndogo wanazipuuzia bila kujua madhara watakao kuja kukutana nayo hapo baadaye. Kwa hiyo kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanapitia changamoto za kutokwa na uchafu ukeni, wamepitia changamoto za maumivu ya tumbo ya mara kwa mara, wanakosa hedhi kwa wakati, basi hutakiwi kuchukulia poa hivyo unavyovipitia. Hakikisha unachukua hatua ya kwenda kufanya vipimo, lakini pia chukua hatua ya kuweza kufanya check up, lakini kuweza kutumia dawa. Hii itakusaidia. Unaweza ukashare video hii kwa mwanamke mwingine ambaye unajua kabisa anapitia changamoto na amekuwa mpuuziaji, ili iweze kumbadilisha na kumsaidia. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Karibu sana.